Ibana, baada ya shabiki kwake Harmonize kuweza basi kujibu kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika katika ukurasa wake kwamba kuna watu wanamdharau mwanamke ambaye basi alikuwepo na muonekano wake mzuri ambaye anaitwa Malaika, na watu hao wamekuwa mstari wa mbele kumpinga kulingana na shape yake. Sasa Hakika Kubanga ambaye ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwepo amegusia swala hili, basi akaja akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, tafuta demu ambaye mashabiki zako watamsifia, sio unayempenda wewe, kwa sababu wewe Rajabu, wewe ni Harmonize, tunaangalia brandi, sio makalio. Nisamee kwa kukujibu bosi, ila tunaweka sawa kwa niaba ya mashabiki. Harmonize akaja akaandika kwamba nakuelewa kwa mbali, ila nisingecheza naye ingekuwa dharau kwa brandi pia. Yaani Harmonize amejaribu kumjibu shabiki yake namba moja ambaye ni Hakika Kubanga kwamba kama asingecheza naye, yani kama asingekuwepo naye karibu mwanamke huyu au asingekuwepo na michezo yake ile kwa mwanamke huyu katika video ile, basi ingekuwa pia ni dharau kwa brand, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa ameshaidharau brand ya kwake Harmonize katika siku za nyuma. Lakini pia shabiki huyu kitu anachokiinsist ni kwamba mwanamke huyo sio mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye anastahili kuwepo na Harmonize, au Harmonize kwa hivi sasa anapaswa apate mwanamke mwingine. Harmonize anatakiwa apate mwanamke ambaye mashabiki zake watampenda na mashabiki zake watamove naye on, yani kuhakikisha kwamba mwanamke huyo basi atafika katika grade zile ambazo Harmonize anapaswa afike. Mwanamke huyu ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anazunguka sana na Mwijaku, lakini pia ni mwanamke ambaye ana mdomo sana, kulingana na kwamba mashabiki wengi basi hawapendi kitu hicho kwake Harmonize kiweze basi kumkuta. Kwa hiyo mashabiki wengi wamereact sana na kuwa katika na ile hasira kubwa sana kwa mwanamke huyu Harmonize amezingua, mwanamke huyu Harmonize hakupaswa kuwepo naye, mwanamke huyu Harmonize astahili kabisa, kwa sababu level yake ni level za kimataifa, yani level yake inatakiwa apande juu, sio anarudi tena chini, sababu angestiki basi kupata mwanamke mwingine ingekuwa ni jambo zuri, ila mwanamke huyu hapana. Kwa hiyo Harmonize amemjibu na kumwambia kwamba nakuelewa, ila kama asingecheza naye basi ingekuwepo pia amedharau brand yetu. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.